Ni wakati mwingine tena unakutana ndani ya Battle TV na hii ni Sports Battle. Mbele ya kamera si mwingine ni Roger Simba. Mmoja kati ya taarifa ambazo zimepata ku make headlines sana za michezo katika soka la Tanzania ni uwepo wa Manzoki kujumuika kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club, na taarifa zinasema kwamba tayari yuko mjini Dar es Salaam. Rogers, vipi?
Mambo shwari kaka, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yanaenda, mambo shwari, mambo mazuri. Tumejipanga kwa raundi ya pili, tumejipanga kwenye klabu bingwa na tuko vizuri, uongozi umetulia. Watu wako makini, yale ambayo wana Simba, wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba, kipenzi chao, furaha yao, walikuwa muda mwingi wana hamu naye, wanamhitaji aje Msimbazi. Sasa mnyama kashaingia hapa, kwa hiyo inatokea muda wote, wakati wote msemaji wetu mkuu Ahmed Ally atamtangaza.
Manzoki inaelezwa kama hivyo ambavyo nimetoka kukwambia awali, yuko Tanzania, ameshafika Tanzania. Wapo ambao wanaamini na wapo ambao hawaamini. Manzoki kweli atoke China kwenye fedha nyingi aje Simba Sports ambayo sasa hivi kunaonekana kama kuna migogoro. Hii taarifa wana Simba ina ukweli gani?
Ni taarifa ambayo iko sahihi, ni taarifa ambayo iko kiukweli zaidi, ni 100%, sababu ni mtu ambaye alikuwa anahitaji Simba muda mrefu yeye mwenyewe, nafsi yake na roho yake ilikuwa ni mpenzi wa Simba, na yeye mwenyewe alikuwa anahitaji kwenda kuchezea Simba. Unajua sisi sio kama tulikuwa tumeshindana naye mara kwanza, hatujashindana naye. Simba tuliongea naye raundi ya kwanza, uongozi wa Viper na Simba na yeye na mchezaji walikuwa kama wanapishana, waelewani. Wao wanasema ana mkataba wa miaka miwili, yeye anasema mimi mkataba wangu miezi mitatu, miezi sita. Sasa ikawa kama vile wanatavumai. Baadaye yeye akawa anatimkia China. China akaenda kwa muda mchache, na leo hii ninavyoongea na wewe, toka jana jamaa kashaingia hapa, yuko hapa, kashafika, viongozi washampokea, wasubiri Ijumaa au Jumamosi ndio siku rasmi ya kwenda kumtangaza kwa public watu wote. Kwa hiyo wana Simba wasio na shaka, kipenzi chao kimekuja, mtu wao kashaingia hapa.
Kipindi wakati mlikuwa mmemkosa Manzoki, mashabiki wengi wa Simba walianza kukosa imani na viongozi wao na kuona kama viongozi wao hawako serious kwenye mambo ya kufanya usajili mzuri. Hii labda inaweza ikarudisha ile hali ya mashabiki kuanza kuamini viongozi sasa wameanza kufanya kazi.
Unajua sisi hatujamkosa kipindi kile, tulikuwa tunamhitaji na yeye alikuwa anajua. Nakubali tu maelewano kati yake yeye na klabu yake ndio walishindwa kuelewana. Lakini sisi tunakubali muda huu, kipindi hichi wamekaa chini, wameelewana kati ya viongozi wetu na wao, na yeye mwenyewe kashuka hapa. Ni habari ni za sahihi, ni habari za ukweli. Kwa hiyo mnyama kaingia hapa, wana Simba wasio na shaka.
Kuwepo kwa Manzoki katika kikosi cha Simba inaweza kufanya Simba ifanye vizuri kimataifa.
Ni kweli. Sisi tulikuwa hatuna mtu ambaye wa kuscore mbele. Tulikuwa hatuna mtu ambaye wa finishing ya mwisho. Tulikuwa hatuna mtu ambaye tulikuwa tunahitaji mtu wa kufunga magoli pale mbele. Fili kwa yuko peke yake, anapigana peke yake, alikuwa hana mtu. Kwa hiyo ujio wa Manzoki ina maana na Fili watasaidiana, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Unaamini Manzoki anaweza akafanya jambo ndani ya Simba kwa sababu taarifa zake sahihi huko China alipokuwa hazielezi kwamba toka alivyoenda amefanya makubwa yapi kwa kipindi hichi. Na hizi Simba ni sahihi kumchukua Manzoki au Manzoki ni sahihi kuja Simba? Sio kama kipindi kile ambavyo mlimkosa ndio ilikuwa kipindi sahihi cha kuja hapa.
Kwanza sisi tunasema ni sahihi sana, sababu ni kipindi mwafaka ambacho yeye amekuja. Ni kipindi ambacho tulikuwa tunamhitaji. Ni kipindi ambacho Simba wana uhaba wa mtu wa mwisho wa finishing. Tunasema alivyokuwa kule China kuna vitu kavifanya vikubwa na uwezo wake bado uko vile vile, uwezo wake bado uko, bado wake liko vile vile. Kwa hiyo maana kuja kwa Simba kuna nguvu na vitu fulani na anakuja kuja kuviongeza na mambo zaidi yatakuwa mazuri zaidi.
Manzoki ana mapenzi na Simba?
Tena sana ni mpenzi wa Simba, ni mwanachama wa Simba, na mwenyewe muda mwingi sana anataka kule China anavaa jezi za Simba.
Mbona kama mashabiki na wana Simba ndio mna mapenzi na Manzoki?
Si mtu mzuri. Si mtu mzuri, mtu ambaye mzuri lazima tuwe na mapenzi naye. Ni mtu ambaye tulikuwa tunamhitaji sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima tuseme kuja kwake, kwa ujio wake tumefurahi sana wana Simba.
Kuja kwake na ujio wake wana Simba mmefurahi. Hivi ukiambiwa Manzoki sasa hivi yuko Dar kama ambavyo unasema, Ameenda kusaini upande wa pili kwa sababu upande wa pili wanajinadi kwamba wana fedha nyingi kumzidi Simba. Ameenda upande wa pili. Wana Simba mtoka kwenye hali gani?
Hawawezi.
Hawawezi kivipi? Mbona waliwapiga kibuti kwenye Aziz Ki, wakampiga kibuti kwenye Aucho?
Hawawezi sababu hatujamtaka. Hatujamtaka si Aziz Ki. Tulikuwa hatuna malengo naye, hatuna mahesabu naye. Manzoki ana mahesabu ya Simba na mwenyewe kashafika hapa na mimi ndio ninavyokuambia mimi hapa ndio ninavyoongea. Tayari yuko chini ya mikono ya Simba na tayari kwa sehemu kashapangiwa, hatutaki kusema, katulia kule, yuko chini ya ulinzi na makomando wa Simba ndio wako naye pale muda mwingi. Kwa hiyo watu hawana shaka, makomando wenyewe muda mwingi yuko naye. Unajua lazima awe na watu wa nyuma wa mgadigadi, watu wadogo wadogo wasingeingie. Yuko chini ya makomando wa Simba. Muda huu kuna sehemu tu hatupendi kuisema sehemu gani. Kwa hiyo watu watulie. Wasio na shaka. Huyo ndio try again. Vitu vyake hivyo.
Wana Simba wanakuambia wana Simba mnajifariji, lakini mko kwenye maumivu mazito sana kwa kipindi hiki.
Yapi haya? Yapi? Sisi hatuna shaka, hatuna pressure muda huu. Hatuna shaka na chama letu, hatuna shaka na jambo lolote. Ukiona jambo lolote limetokea, ni jambo la upepo tu unapita, unakuja upepo mzuri. Kwa hiyo sisi hatuna shaka. Ndio maana nasema tumejipanga, tuko vizuri na wana Simba wategemee duru la pili furaha tu. Ndio furaha itakuwa kubwa na zaidi kupitia kwao.
Mko kwenye maumivu mazito baada ya CEO kutangaza kuondoka.
Barbara ni kweli Barbara ni mtu muhimu. Barbara alikuwa ni mtu ambaye Simba alikuwa kwa muda mwingi wanamhitaji. Ni mtu ambaye kaifanyia Simba makubwa, ni mtu ambaye kaipigania Simba kwa muda mrefu, kaitangaza brand ya Simba. Kwa hiyo sisi hatuna shaka hata huko anapokwenda mama yetu namtakia la Simba ni timu yake, na mwenyewe mpenzi wa Simba, bado ni mshauri wa Simba na atabaki kuwa mshauri wa Simba tu siku zote. Kuna kipindi unafanya kazi sehemu, na kipindi unakuja nitoke niende niangalie fursa nyingine. Mpaka dakika hii, sababu yule sasa hivi anatakiwa na CAF. CAF yule kachukua ajira kubwa sana, kubwa kubwa, na mpaka dakika hii pia kuna timu ya South Africa imemhitaji kwenda kuwa CEO wao. Kwa hiyo ni mtu ambaye lazima unaangalia sehemu nyingine, maslahi mengine, maisha yanaendelea. Ndio vitu viko hivyo.
Kwa hiyo Barbara aondoke, wachezaji. Kwa hiyo Barbara ndio alikuwa kizuizi cha wachezaji wao kutokusajiliwa Simba.
Hakuna watu wanasema hivyo na
Mbona ameondoka, inatajwa ndio wanakuja Simba.
au mkakati wa Manzoki ulikuwa wa muda mrefu, na huu mkakati huu aliuanzisha yeye mwenyewe Barbara. Mazungumzo alifanya yeye mwenyewe Barbara. Kwa na mpaka dakika hii sio kama bado kashaondoka, bado yupo katika Manzoki kuja hapa yeye na makomando na Try Again na wakina Mediali wao ndio wameenda kwenda kumpokea airport, yuko bado ofisi hajakabidhi mpaka Januari. Kwa hiyo mambo yote kafanya yeye mwenyewe Barbara. Ni mtu ambaye ni mtu wa mpira, mama mpira. Kwa hiyo ana heshima kubwa Simba, ana heshima kubwa Afrika, ana heshima kubwa katika soka la Afrika. Ndio maana hata CAF walimtambua wakampa nafasi. Kwa hiyo tunasema bado yuko hapa na bado kiongozi wetu mpaka siku anapenda kwenda kukabidhi ofisi Msimbazi pale.
Okay.